Sasa nahitaji niongee na mwalimu. Nimepata fununu kwamba anahusika kwa sehemu fulani kwa hii huduma ya kwaya ya Msingwa. Karibu nikupe habari za mwalimu Joshua. Mwalimu, habari yako?
Nzuri kiongozi, habari ya uzima?
Salama kabisa. Nimefurahi kwamba nimefika maeneo haya na ningependa ujitambulishe watu wakufahamu. Yumkini naweza nikawa nimekosea namna ya kulitamka jina lako.
Asante sana kiongozi, mimi naitwa Mwalimu Joshua Ngao Johnson. Hayo ndio majina yangu kwa kikamilifu kabisa.
Okay, na we kuishi makazi yako yako wapi?
Mimi naishi maeneo haya ya Maramba Mawili, ndiko makazi yangu yalipo. Mahali ambapo leo tumefanya huduma hii ya makambi ni pembeni kidogo mwa kanisa hili, ndipo ninapoishi mimi.
Haya, na kwa kuwa hapa umehusikaje na Msingwa?
Naam, Msingwa ni marafiki zetu. Yaani kiukweli ni marafiki zetu na ni marafiki zangu pia, maana mimi ni sehemu yao pia.
Naam.
Katika Injili huwa tuna join pamoja kutengeneza kitu kwa ajili ya watu wanaokuja kusikiliza waweze kupata ujumbe ule ambao tunakusudia kupata. Mara nyingi huwa tuna share idea. Kwa hiyo Msingwa ni marafiki zangu.
Umewahi kuwepo pale kwa ajili ya kufanya nao mazoezi na kuwasaidia namna ya kuweka mambo fulani sawa?
Naam, hilo ni hakika kwa kweli, kwa sababu mara kadhaa nilikuwa nikifika kanisani kwao na kufanya nao mazoezi, lakini pia na kushauriana mambo ambayo tungeweza kuyafanya kwa ajili ya kukamilisha kile ambacho tunakifikiri kifike kwa watu wengine, kwa ajili ya ukombozi wa watu wengine. Kwa hiyo tunapofika pale tunafanya mazoezi na kufanya kile ambacho tunakitamani wakipate wengine. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo huwa nayafanya pia kwa upande huo.
Asante sana. Na kuna nyimbo ambazo labda umewahi kuifundisha kwaya ya Msingwa.
Naam, zipo nyimbo kadhaa ambazo nimefundisha Msingwa.
Kwa mfano mmoja ni wimbo kama
Wimbo mmoja unasema unahusika na masuala ya mji ule wa Yerusalemu. Unasema mahali pazuri, yani mji mzuri sana, mji ule Yerusalemu. Ni mji ambao ninaufikiria kwenye akili yangu na watu wanaofikiria namna ambavyo tungeweza kufasiri kwa namna fulani ili waweze kuelewa, lakini sidhani kama wanaweza kupata hivyo kwa namna ambavyo nafikiria mimi. Ila huo wimbo ninaupenda mno mno kwa sababu mara nyingi tunatamani kufika katika jiji lile la Yerusalemu. Kwa hiyo mji mzuri, mji ule Yerusalemu, mji uliopambwa kwa dhahabu na lulu, dhahabu na lulu. Mambo hayo yapo mbinguni, yapo mbinguni ambayo tunatamani watu wayaone. Kwa hiyo tunapoleta chachu hizi za hizi nyimbo, tunatamani watu waanze kufeel kile ambacho tunakiimba ili kutamani kuingia katika mji ule wa Yerusalemu.
Joshua aliwafundisha. Sasa mwalimu Joshua nimemuona Joshua nimemuona tena akihusika na kwaya fulani. Nataka tujue ni kwaya gani hii au ni kikundi gani, na huwa anachukua muda gani, ana uzoefu gani na hiyo kwaya na mpaka walipofika sasa. Mwalimu, karibu, hebu niambie juu ya kile kikundi ambacho unaimba nacho.
Asante, asante. Kikundi tunachohudumu nacho hapa kanisani ni kikundi.
Sogea kwa karibu. Anza tena, anza tena kikundi.
Naam, asante sana. Kikundi ambacho tunahudumu nacho hapa kanisani ama ninachokifundisha kwa hapa Maramba Mawili kinaitwa Faith Family. Kikundi hiki kilianza na waimbaji wachache na mara nyingi huwa nafanya mazoezi na watu ambao wanatamani kuimba, lakini bado hawajafikia hatua fulani ya kiwango fulani cha kuimba. Kwa hiyo huwa tunafanya nao mazoezi kwa muda mrefu sana kutengeneza sauti zao, lakini pia kutamani wafike katika viwango ambavyo tunatamani waimbe kama wengine wanavyoimba. Kwa hiyo kikundi hiki nimekuwa nacho kwa muda wa takriban miaka 2 sasa, na nashukuru Mungu sasa hivi wana perform kitu kinaeleweka vizuri, wanaimba vizuri. Kwa hiyo hilo pia namshukuru Mungu kwa hilo pia.
Asante sana. Mpaka sasa mko na idadi ya waimbaji wangapi?
Mpaka sasa tuko na waidadi 13, ingawa kwa siku ya leo wamepungua kidogo kwa sababu wengine wamesafiri, hawako hapa, lakini kikundi kina idadi cha watu 13 hivi.
Okay, na tangu uanze ni changamoto gani ambazo wewe zimekutia moyo? Mimi sitaki changamoto ambazo zimekuvunja moyo. Changamoto ambazo wewe zimekufanya uendelee kusonga zaidi.
Naam, changamoto ambayo inanifanya mara nyingi nisonge mbele zaidi ni pale ninapoona muimbaji anakata tamaa. Anakata tamaa kwamba hapo mwalimu siwezi.
Yaani ananipa nguvu ya kuendelea kumsaidia zaidi aweze kusimama katika kile ambacho namfundisha. Na hiki kimekuja kuzaa matunda sana, kwa sababu unapomsaidia mtu wa namna hii unaondoa hofu yake. Unapoondoa hofu yake anajifikiria kwamba na mimi kumbe ni sehemu ya watu ambao wanaweza kumtangaza Bwana kwa njia ya uimbaji. Kwa hiyo unapokutana na changamoto za namna ile, anapokata tamaa, mimi napata chachu zaidi ya kuendelea kumfundisha kwa kina ili aweze kufikia pale. Hiki kimenipa moyo sana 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 katika kikundi hiki.
Nakushukuru sana. Na baada ya hapo ni matunda gani umeyaona kwa hawa waimbaji ambao walikupa changamoto lakini ukaichukulia changamoto yao kama ni hatua au ngazi ya kwenda zaidi kuwakabili zaidi? Ni nini matunda yake?
Naam, matunda ambayo ninayaona hapa katika kikundi hiki sasa hivi, hawa hao waimbaji ambao walikuwa wanakata tamaa sasa hivi wanaimba kwa kujiamini. Yaani wanaimba kana kwamba hakuna mwimbaji mwingine anaweza kuimba kama wao. Hiyo ni kitu ambacho nilijaribu kuwajengea kwenye akili zao na sasa kimekwenda kuzaa matunda hivyo. Sasa hivi ukiwasikiliza wanavyoimba na uweze kusema kwamba huyu alikuwa hawezi kuimba kabisa. Yaani huwezi kujua. Unaweza kusema kwamba pengine huyu alikuwa ni mwimbaji tangu mwanzo, lakini ni watu ambao wamechipukia kuimba baada ya kufundishwa. Sasa kwa kutokukata tamaa kwao wameweza kufanya vizuri na mimi kuwapa moyo, na hatimaye tumefikia hatua hii. Sasa hivi wanaimba vizuri na perform vizuri kwa kujiamini.
Asante.
Yeah.
Na walimu wengi wana kawaida ya kusema mimi nina waimbaji wangu, lakini wewe unanipa changamoto nyingine ya kwamba changamoto au kukata tamaa kwa wanakwaya kumekufanya usonge mbele zaidi, kuwakabili zaidi na kuwafanya kuwa marafiki zaidi. Lakini kuna baadhi ya walimu wasipoonekana waimbaji fulani fulani, wao huvunjika moyo, wao huona kama hakuna kitu kinachofanyika. Wewe hili kama mwalimu unalizungumziaje?
Naam, kwa kweli swala hili si jema, si jema kwa sababu hatupaswi kumtegemea mtu. Pale tunapokwenda tunafundisha, tunamfundisha mtu kwa kutumia uwezo wetu, lakini pia mara nyingi tunaanza kwa maombi kwa ajili ya kumkabidhi Mungu atusaidie katika ile kazi. Sasa unapoweka mhimili wako kwa mtu fulani, afu yule mtu akakosekana, ina maana wale uliokuwa nao hawezi wakafanya kile ambacho ulikitarajia. Kwa hiyo tunatakiwa kujifunza sisi kama walimu kumfanya kila mwimbaji aweze kujitegemea, afanye kile ambacho unahitaji kukifanya ama kukiweka kwake, ili atakapokosekana mmoja pasionekane upungufu.
Kuna hii lugha mwalimu ya kusema fulani asipokuwepo leo naona, yani mwalimu anakosa amani kabisa. Fulani hayupo, sioni kama kuna kitu kitafanyika vizuri kwa sauti ya kwanza au sauti ya pili, sauti ya tatu. Naomba ulisemee tena hili kama mwalimu.
Naam, hili jambo si zuri, narudia tena si zuri. Kama mwalimu lazima ujue namna gani ya kuweza kuwatrain waimbaji wako wafikie kiwango cha yule ambaye unamsifia. Sawa? Usikate tamaa, usikatishwe tamaa na huyu, kwa sababu wako walimu wengi wanakata tamaa. Wao wanakata tamaa kumsikiliza mtu na kuto kuweza kusumbuana naye akae katika level ile ya wale wengine, hatimaye kumtegemea mwimbaji mwingine. Ile ni jambo baya kabisa. Kama mwalimu unapaswa kumfundisha mwimbaji aweze kuimba kama yule ambaye unamtazamia. Ukiwa na juhudi hizo kama mwalimu kumfanya huyu ambaye hawezi kuimba akaweza kuimba, hutapungukiwa hata yule asipokuwepo.
Mimi nikushukuru sana.
Naam.
Hili limekuwa funzo, ni funzo kubwa sana na zuri kwa walimu wa vikundi mbalimbali. Achana na muziki tu, ukiwa mwalimu katika vikundi mbalimbali ni bora kuwatengeneza watu ili wajitegemee na waone kwamba ni vyema yeye kusimama kwa ajili ya kundi naye akiwa ni mwakilishi. Ikiwa ni mmoja tu ambaye walimu tutegemee kwamba fulani asipokuwepo ina maana kitu hakuna kitakachoendelea, basi ninaona hakutakuwa na haja ya kuwa na kikundi isipokuwa awe mtu mmoja. Ila hili linatutia changamoto kwamba tuone kipimo cha wewe kuwa mwalimu. Mwalimu, hebu niambie kipimo chako wewe unapimia kwa nani ili uone kwamba umefanya vizuri?
Naam, mimi kipimo changu huwa nakifanya kwa yule ambaye hajui hata sauti anayoimba ni sauti gani. Hapo ndipo kipimo changu cha ualimu kilipo.
Naam.
Kwa sababu nitamsikiza anachokiimba, alafu nitamtengeneza kulingana na kile ambacho mimi nakiamini kwamba nikifanya hiki huyu atafikia katika hatua ambayo atafanana na wengine ambao wanajua kuimba. In fact kwamba watu wengine wanazaliwa wakiwa wanaweza wakaimba, wanaelewa sauti wanaoimba, lakini kuna mwingine Hana hiyo,
Ila anacho kitu ndani.
ana kitu ndani, lakini hata ukimsikiliza anavyoimba unaweza kusema huyu hataweza kabisa kuimba, lakini ana kitu. Sasa mtu wa namna hiyo unapomtengeneza akafikia hatua akasimama vizuri kabisa, unaona kabisa kwamba kazi yangu imezaa matunda hapa. Kwa hiyo iko ni kipimo kikubwa sana kwangu, na ndio maana mara nyingi huwa napenda kufundisha mtu ambaye hajui, yani niseme hajui sauti yake, hajui anachokiimba. Huyo kwangu anakuwa chachu, na anapoiva au anapokaa vizuri katika swala hili la uimbaji, kwangu kinakuwa kipimo kikubwa sana sana, kwa sababu na ndipo ninapojipima kwamba okay, naweza kumbe na kumtengeneza mtu akafikia hatua hii na kumtukuza Bwana, akaijua sauti yake na akaweza kusimama katika sauti yake vile vile.
Ya, nakushukuru sana mwalimu, mimi nakushukuru.
Na
Hili ni funzo kubwa sana kwako kwamba wewe unapimia kwa mtu ambaye hayupo. Kuna mwalimu wangu mmoja ambaye maisha yangu wasimsahau, anaitwa Robert Zembazemba.
ndio
Yeye alinipa kitu hiki ambacho umekizungumza kwamba ukitaka kuwa mwalimu mzuri jifunze kwa mtu sifuri.
sawa kabisa.
Wale tunawaita zero brain, tunawadharau, tunafanyaje? Wale ndio kama yuko darasani kwako, huyo ndiye iwe ndio kiwanda.
Na
Jitengeneze kuwa kiwanda cha kumpika huyo mpaka akawa vizuri.
sahihi.
Mimi kwa hiki ambacho umekizungumza nakupongeza sana mwalimu, na Mungu aendelee kukubariki sana.
Amina. Asante sana.
Labda kama una neno la mwisho kwa wanakwaya, washiriki au na walimu wengine.
Mimi niseme hivi kwamba uimbaji ni uinjilisti, na kama huwezi safari kwenda nchi za mbali, unaweza kutangaza upendo wa Mungu pia kutumia uimbaji wako.
Amina.
Mara nyingi tunapoimba, jumbe hizi zinapowafikia watu zinawaongoa.
Ndio.
Wanatafakari ujumbe na kujua kwamba okay, kumbe Mungu anahitaji tufanye hiki. Maana mara nyingi tunapotunga nyimbo tunatumia mistari ya Biblia, tunatoa idea zetu kichwani kwa ajili ya kumfanya mtu mwingine aweze kuelewa vizuri ule ujumbe. Kwa hiyo tunapofanya kazi hii, niwaambie tu wenzangu, tusikate tamaa, tuifanye kazi hii ya uinjilisti kwa njia ya uimbaji, maana inawaongoa wengi.
Amina. Mungu akubariki sana.
Amen.
Ndo ulikuwa na mimi Nyapala nikiwa na Mwalimu Joshua ambaye anahusika sana na kikundi cha Faith kinachopatikana hapa Malamba Mawili, na mimi nikiwa mmoja wa waimbaji wa kwaya ya Msingwa. Na mimi ni mwanafunzi pia, japokuwa ni mwalimu lakini huwa nakuwa mwanafunzi ili nijifunze mengi kutoka kwa walimu wenzangu. Hadi wakati mwingine tena tutaonana. Mungu aendelee kukubariki sana.